Somoe, huna haja ya kuwaza wala kuwa na hofu kama hizo. Najua hofu yako kubwa inatokana na mtu uliyeletewa kwamba anafananiana kabisa na nduguyo Pili, lakini uamini kabisa kwamba hawa watu wanaendeshwa na hisia, wanakula vyakula. Kwa hiyo wameonana, wamekutana, wamekubaliana, acha mambo yaendelee hivyo. Na najua kubwa lingine unalolifikiria ni baada ya Pili kujifungua, yamkini akaendana labda mtoto wake kiakili na yeye kufananiana, labda akazaliwa chizi. Hapana, haiko hivyo. Hayo ni matatizo tu ya kiafya. Mtoto anaweza kuzaliwa akawa salama wasalimini, akawa na afya yake nzuri, akakuwa katika uweredi mzuri na akaja kusaidia hii familia.
We mke wangu nakupenda, nakujali, nakutaka pia.
Chizi. Kwanza mtoto wenyewe mchafu lininuka jua.
We mwenyewe unanuka ng'ombe ng'ombe beberu.
Eti kupenda beberu. Ndio ukaoge, ukaoge. Ulivyokuwa mchafu msafi vile, ulivyokipendeza vile na uchafu wako. Ukaoge.
Kama unataka nikaoge, nibebe.
Eh?
Nibebe. Hivi.
Ah, njoo.
Kabe. Niona vipi? Eh?
Niambie Bwana Jafari.
Ya siku.
I say. Huu msemo uliosemwa binadamu hukutana, milima haikutani ni kweli ndugu yangu. Yaani nikiangalia muda au kipindi ambacho mimi na wewe tumeachana mpaka leo hii tunakutana kwenye vichochoro hivi. I say, ama kweli Mungu mkubwa shehe wangu.
Anaambia mzee.
Ndugu yangu, vitambi hivi malazi tu haya ndugu yangu, wala usiogope. Mimi saizi naishi jirani na kwako hapa hapa. Ila bado mgeni nashindwa kukuelekeza vizuri, ila maeneo ya chini hapa.
Kwa hiyo unakaa maeneo ya kule kwenye mabwa mpunga mpunga au hapa madukani?
Hamna. Karibia na machimbo yale ya mchanga, ila kwa juu juu hapa kidogo.
Ah, sawa. Bana, kwanza shemegi yako huyo bwana.
Nakujua Kabe, mzee Kabe.
Nakukumbuka vizuri. Wewe bwana dereva wa magari makubwa, kuendesha magari madogo uwezaji. Shemeji, nashukuru sana kukufahamu.
Niambie shemeji yangu. Sio wewe, hata mie pia nashukuru kufahamu. Karibu nyumbani.
Karibu pia.
Ukitembea tembea huko jua likiwa kali unakuja kunywa juisi.
Asante sana shemeji.
Karibu sana shemeji.
Bwana Jafari, ya maisha yana changamoto kubwa, lakini Mungu ni mkubwa. Nikikumbuka kwa maisha yetu tulikutana ng'ambo kabisa kwenye maboda ya nchi za watu jirani, na ukanisaidia kama ndugu yako. Hakika wewe ni ndugu yangu ndugu yangu.
Kabisa.
Vipi na wewe unaishi maeneo haya?
Mimi nipo maeneo haya haya. Nipo chini hapo kwenye gorofa ile. Kuna gorofa hapo, kuna grocery.
Ndio.
Nyumba ya pili.
I see.
Pale mimi ndio napoishi.
Na inakuwaje muda huu tena jua kali shemeji kama hivi pilika pilika inakuwaje tena?
Kabe, hapo unajua kuna mtu tunamtafuta. Na hii mianjo yote hii kuna mtu lazima tumpate leo.
Bwana Jafari, hebu acha kunifedhehesha bwana. Kwa ulimwengu huu tulionao sasa hivi unamtafuta mtu yani kwa kizamani kabisa kwa tochi wakati mawasiliano yapo. Kweli Jafari, wewe una mawasiliano?
Simu si hizi. Simu ninazo. Ila huyo tunayemtafuta ndio hana simu. Tunamtafuta vipi? Au tunampata vipi?
Hiyo changamoto kweli kweli. Sema ndugu yangu Jafari, kwa maisha ambayo mimi na wewe tuliishi kipindi hicho, kiukweli ni vyema leo mguu wako mguu wangu ufike pahala ninapoishi upaone. We mimi ndugu yangu, tafadhali ndugu yangu, nakuomba walau kwa muda wako mchache tu.
Kabe, huyu mtu lazima tumpate bwana. Yaani mianjo yote hii lazima huyu mtu tumpate. Namba za simu zipo, tupeane mawasiliano.
Mawasiliano tu peke yake bwana Jafari hayatoshi. Kwa maisha tulioishi mimi na wewe, kupeana mawasiliano tu wala haitotosha. Shemeji, nikuombe walau kwa muda mchache tu.
Sawa, twende. Bwana huyu mtu huyu ana vituko za. Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Machachari sana. Si unajua tulikutanaga hata bichi na bwana huyu tulikuwa wabugi kipindi. Maisha ya mapambanaji. Kitambo sana Jafari.
Kabisa.
Mimi nashukuru nguo za mume wangu nimezipata. Naona shemeji umempata shoga. Haya mambo mengine pole. Maana ndege wafana nao ndio warukao pamoja.
Fanyaje sasa?
Mpaka chini.
Karibu bwana.
Love you baby. The baby to the soul. The star. Cheza vizuri huko.
Eh bana Kabe, huyu ndio mpu wangu hapa namtafuta. We Tora, tuondoke.
Kwani vipi jamani?
Mwizi huyu.
Kuhusu nini?
Wala
Wewe nitakupiga.
Mke wangu.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Dada, dada.
Tuondoke.
Babu mwache mke wangu.
Piga jamani, kwani vipi?
Nyanyuka, tuondoke.
Jamani.
Basi basi basi.
Pole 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 dada, basi.
Chumba. Chumba wangu mke wangu.
Basi,
Dada, dada, mke wangu.
Basi.
Basi basi dada.
Kweli mapenzi kama lizi.
Chumba. Chumba, chumba, digi digi. Dada.
Yaani shemeji, mimi sikutegemea kama dada yangu anaweza kaniletea mtu mwenda wazimu kama yeye. Yaani wamefanana kabisa. Lakini nachofia mimi ataweza kunichumia janga mie. Haya kwa fondo kabeba mimba sasa. Mwanaume akili zake ndo kama vile. Ndugu yangu ndo kama hivi unavyomuona. Huyu mtoto jamani. Janga si litakuwa langu mimi. Yaani nakuwa na mawazo.
Somoe, huna haja ya kuwaza wala kuwa na hofu kama hizo. Najua hofu yako kubwa inatokana na mtu uliyeletewa kwamba anafananiana kabisa na nduguyo Pili, lakini uamini kabisa kwamba hawa watu wanaendeshwa na hisia, wanakula vyakula. Kwa hiyo wameonana, wamekutana, wamekubaliana, acha mambo yaendelee hivyo. Na najua kubwa lingine unalolifikiria ni baada ya Pili kujifungua. Yamkini akaendana labda mtoto wake kiakili na yeye kufananiana, labda akazaliwa chizi. Hapana, haiko hivyo. Hayo ni matatizo tu ya kiafya. Mtoto anaweza kuzaliwa akawa salama wasalimini, akawa na afya yake nzuri, akakuwa katika uweredi mzuri na akaja kusaidia hii familia. Ondokana na hiyo dhana. Mapenzi kama riziki. Pili kapata
Dada.
Mke wangu.
Nani? Ya Mungu.
Mke wangu.
Umeona?
Mimi nachoka.
Tora, hebu fungua mlango.
Fungua mlango kwa ndani huko tuondoke.
Mjomba, kwa nini unanifuatilia mjomba? Eh?
Tora, sijaenda kazini kwa ajili yako unajua, sawa eh? Unanipotezea muda. Fungua tuondoke Tora, mbona hivyo wewe?
Yaani nilivyoonekana mimi nifanya makosa kumpenda Pili. Unanitaka wewe? Eh? Kwa kila kitu nilichokifanya mimi unakuwa ndio kunifuatilia kwa nini? Eh? Unanifikiria, unanikimbiza, unanifungia ndani. Eh? Haya, ulikutaka kuniua wewe. Hata ni mimi nilikimwona mme. Mwanamume nilivyokuwa na hisia ya kunitaka mwanamke niishi naye. Uninifugafuga tu ulivyokawa kama kuku. Mjomba, sasa naomba unisikilize. Kitu nilivyokipenda mimi, uishi na mimi kama mjomba wako, lakini mimi nilikuwa mtu nzima. Mimi nilikimpenda. Kwa nini uninifuatilia? Eh? Tena tulifika ndoa pale. Pale tulifika ndoa. Mwanamke nilivyompenda. Nilimwomba nitamzalia watoto. Eh? Leo hii wewe mjomba unanifuatilia kwa nini? Kwa nini mjomba?
Tuondoke basi Tora, mbona unanichanganya bwana wewe? Eh? Fungua, fungua basi mlango, fungua.
Mjomba, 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 mjomba.
Wewe, mimi mwenyewe crack sawa eh? Mimi mwenyewe crack sijielewi. Nitakuumiza Tora. Nitakuumiza.
Mimi mama alivikufa mama nilivikupenda. Mjomba unaninyanyasa mjomba. Mama alivikataka mjukuu. Wewe mjomba unanikatalia kwa nini? Alivika mama sasa hivi hapa mimi ananipenda. Lakini unaninyanyapaa, unaona kama unashinda takataka ndani nilivikawa. Nataka Pili wangu nimpenda, namuita sasa hivi nimuite mume wangu, nilivimpenda sana.
Ndio.
Tuniishi mpaka milele kiama, amina. Amina salama.
Wewe, wewe.
Mchumba.
Bwana, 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 bwana wewe nani? Baba mwenye nyumba. Sasa wewe sababu yako nilivyokufanya mimi sasa hivi, nichoma nyumba moto. Nichoma nyumba moto.
Shemeji, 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 nakuomba. Shemeji, hebu acha, acha. Mimi nishakupa dadangu. Ushamuoa huyo ni wa kwako. Hapa kwako utakula, utalala, utavaa na hii nyumba yako. Ila naomba tu uache kufanya hivyo. Nakuomba.
Dada, dada, mchumba, nampenda Tola.
Wa kwako huyo.
Nataka kuwa naye maishani. Nampenda Tola, babu mwache Tola.
Jafari, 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 nisikilize ndugu yangu. Tafadhali naomba nisikilize. Kwa picha tu inaonekana wawili hawa washapendana. Sisi ni wakina nani hata tupinge? Eh? Wewe uzuri unanifahamu mimi ndugu yako wa miaka mingi. Umekuja saizi hapa yaani tayari tushakuwa na familia. Huyu dada unamfahamu. Hapa unapajua. Yuko mikono salama huyu. Hebu Jafari nisikilize ndugu yangu. We nenda, tuliache hili jambo, si tuwaunge tu hawa mkono, maisha mengine yaendelee. Tafadhali ndugu yangu nakuomba, tafadhali Jafari nenda.
Tena mimi simpende hivi kwa na sura mbaya. Sura imenyata kama ngozi ya mamba, muone sura yake ilivyokuwa mbaya. Hata tabia yake ilivyokuwa mbaya huyu. Ah.
Kabe.
Ulivyoniza mimi nilivyokuwa na mwili huu. Mimi nikanene nilivyokuwa nenenepa. Toka mama alivyokifariki huyu ndo kanikondesha mimi. Alikinifanya kama kuku wake hivi nikifuga hivi alafu japo ondoka.
Ondoka, nenda tu.
Kabe, sasa mimi nimwache hapa mtu akili zake hizi rafiki yangu eh?
Babu,
Mimi nachoma kama ondoke nachoma.
Mjomba, mjomba, ah wewe. Basi basi naondoka, naondoka.
Baba, naomba uende. Naomba uende babangu nakuomba.
Kabe. Ndugu yangu huyo. Naomba muangalie bwana. Mimi naondoka Kabe. Eh? Unavyoniheshimu mimi ndo muheshimu huyu. Mimi nawaacha bwana.
Haina shida.
Haya mjomba.
Tena wewe kufa tu. Nenda.
Mchumba, nampenda Tola.
Sawa, sawa.
Haya ndo mshaoana tena hapo.
Ah, ninyi mnasubiri nini? Eh? Au mnataka nichome tena nyumba moto? Nachoma nyumba sasa tena.
Ah, sisi
Tokeni. Wakubwa tumeshaoana, tunataka tukalale ndani.
Ondokeni. Toka.
Tumeoana.